June 2025.
Yes.
So, and as I have said, hii kesi mheshimiwa inahusu, hii kesi iliyofunguliwa Mahakama ya Afrika Mashariki inahusu mambo yanayohusiana na kesi hii. Chief Justice Willy Mutunga na hao wenzake walizuiliwa airport, wakawekwa detention, alafu wakafukuzwa, wakati mkataba wa Afrika Mashariki unasema ni raia wa Afrika Mashariki wana haki ya kuingia na kutoka na kuja mahakamani na kuangalia kinachoendelea. Kwa tuko tumepelekwa mahakamani, Mahakama ya Afrika Mashariki, tumepelekwa Umoja wa Mataifa, Baraza la Haki za Binadamu, tumepelekwa kwenye ofisi ya Kamishna Mkuu wa Haki za Binadamu Geneva. Nilisema mheshimiwa, kwa sababu ya kesi hii watu waliotaka kuja mahakamani kuja kushuhudia kinachoendelea kama inavyosema sheria, they were beaten up, they were brutalized. Raia wa Uganda na Kenya waliokuja hapa, they were abducted, tortured kwa sababu ya kesi hii.
Yaani sijui kama mheshimiwa utaturuhusu sasa tumcross kwenye area hiyo anayoisema atuthibitishie.
Utajibu hoja zangu, huwezi ukanicross.
Mheshimiwa, mimi siwezi kujibu zaidi, labda ni mcross athibitishe.
Ngoja.
Ndio. Yaani mheshimiwa, hicho anachokileta ni tuhuma.
Subiri.
Ndio.
Mshtakiwa, kwenye submission zako kwa hichi ambacho unakitoa sasa, unaweza pia kutoa proof kama anavyosema wakili.
Ndio, ndio. Mheshimiwa, I'm making a submission. I'm not giving evidence. It should be clear.
Aya, subiri.
I'm not giving evidence.
Subiri.
Kama tutafika kwenye evidence, si wanataka kwenda High Court?
Mheshimiwa, that is not a submission.
Tutakuja kwenye evidence. This is a
Unasemaje?
Mheshimiwa, submission ni facts na sheria.
submission.
Hiyo ndio submission and not allegation. Ni sheria mheshimiwa.
Ngoja kwanza.
Submission ni facts na law inasema nini.
Yeah.
Sasa wakili msomi anatuletea allegation, alafu anasema ni submission.
Mtuhumiwa wa uhaini.
Amekupa ile uko sawa kwenye kesi mtuhumiwa, lakini una cheo cha uwakili ili kuifanya mahakama sasa ikuone ni mtu.
Mtuhumiwa wa uhaini. Yes. Mtuhumiwa.